Pale waliposema imsakum bima'rufin au tasrihum biihsan, wanasema wanachuoni ya kwamba imsaku bima'ruf, kuishi naye kwa wema, lakini unapomwacha
Biihsan.
Naam.
umwache kwa ihsani.
Naam.
Ihsani jambo kubwa adhimu kabisa kuliko maarufu.
Naam.
Naam.
Ina maana unapoishi naye, ishi naye kwa wema, lakini unapokuja kumwacha, muache kwa wema ambao ulikuwa mkubwa kuliko vile ulivyoishi
Naam.
Maarufu.
naye.
Naam.
Kwa hiyo maarufu ni ya daraja ndogo kabisa, kwa sababu ukiangalia ihsani kama wanavyoarifisha wanachuoni ni kwamba mtu kuleta zile ibada nyongeza ambazo hajafaradhiwa, ina maana anaonyesha mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio daraja ya ihsani, kama vile walisema baadhi yao, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak.
Kaannaka tara yarak.
Lakini katika kuongeza ihsani ndio mtu aongeze katika kile ambacho alichoamrishwa na Allah uzuri, akipambe. Ameamrishwa kumuoa mke, kwa hivyo aishi naye kwa wema.
Naam.
Hata pale anapokuja kuachana naye, aachane naye na wema ulikuwa mkubwa kuliko ule ambao aliokuwa anaishi nao kwa.